Ni mara baada ya Ahmed Ally kukimbia hapo jana baada ya Simba kupokea kichapo cha mabao 5-1 kutoka kwa Yanga. Ahmed Ally leo amerudi na kutokea na kuongea hivi: kwenye mkutano wa wanahabari nilisema hii ni mechi ambayo matokeo yake huwa yanaacha furaha ya kudumu au huacha maumivu ya kudumu kwenye mioyo ya mashabiki wake. Bahati mbaya ni sisi ndo tunabaki na maumivu ya kudumu na kidonda hakiwezi kupona. Kila mwana Simba anawaza sababu tofauti tofauti iliyosababisha kupoteza mchezo wa jana. Iko namna sahihi ya kujua sababu ya kupoteza mchezo wa jana, nayo ni utulivu. Tuwape viongozi, benchi la ufundi na wachezaji utulivu waweze kutafuta sababu ya kufungwa na kuitatua kwa maslahi ya mechi zijazo. Tupo katikati ya mapambano, hivyo tunapaswa kuwa watulivu kuangalia namna gani tunashinda hii vita. Novemba 9 kuna mchezo mwingine dhidi ya Namungo, hivyo ni vema tukajikita zaidi kuangalia tunachukuaje alama tatu hizo baada ya kupoteza za jana. Mkiwa katikati ya vita, mwenzenu mmoja akiuawa, hamkai kikao kupanga ratiba ya mazishi, bali mnaendelea kupambana. Baada ya ushindi mtakuja kuhesabu waliopotea. Let's go wanalunyasi. Sifa ya timu kubwa ni kuweza kuhimili nyakati ngumu kama hizi. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally aliyoandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya jana kukimbia kuhojiwa. Hivyo aliambiwa mashabiki wake wasubiri, wataongea leo, na leo hiki ni kile alichokiandika mara baada ya kupokea kichapo cha paka mwizi na wanayanga, mchezo uliotamatika katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ushindi mnono wa goli 5-1, Simba akipoteza kutoka kwa Yanga. Salia hapa hapa kwa updates nyingi za kimichezo, usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.